Pula pina hama kali vondo. Gwana muskari kama kombo. Omolo, nimetoka Bondo. Omolo, nimetoka Bondo. Omolo, nimetoka Bondo. Unajua, nimekuwa nikiongelea history ya mayouth kukosa job na kukosa opportunities na ability ya kuanzisha biz. Na watu wanaona ni kama ni wimbo tu naimba, hakuna mtu atakuja kufanya kitu. But wacha niwaambie Wakenya wenzangu. Unaona mayouth wenye wako Kenya wanatafuta job na hawana, na kila siku wanaongezeka, wanaingia into millions, hundreds of thousands, wana graduate kila time. Education yao inakuwa useless, hawezi fanya kitu with their education, wajilishe na walishe familia. Ama youth watakuja kuwa shida kubwa sana, na sio kwa wenye wamefanya makosa peke yake. In fact, wenye wamefanya makosa, wenye wameresult au youth kutokuwa na jobs, watapeperuka na ndege waishie. Wale wenye hamna makosa, nyinyi ndio mtapatwa na shida. Leo mmeona venye mayouth wamefanya pale Mathare, wametoka mtaa, wameingia hapo, wamepora watu kwa mat, wamepora watu kwa private vehicles. Najua wamejam na hiyo kitu, na of course ni kitu mbaya, siitetei, lakini unajua ama youth hawana kitu ya kukula leo, na wengi wako kwa madre. Kwa hivyo pia wanatafuta pesa bado ya kudishi na bado wanatafuta ya madre. Haya youth wenye wako Kenya, wenye wanashindwa wakidanganywa na wanasiasa ati watatolewa chini wapelekwe juu, ati watakopa deni bila interest, ati wataanzishiwa car wash, wataanzishiwa salon, watapewa boda boda za free za stima, hizo vitu zenye Ruto anashinda akidanganya hao mayouth, watakuja kuwa shida kubwa sana hata kuliko Haiti, kwa sababu hivi ndivyo ma criminal gangs huanza. Hivi ndivyo Boko Haram ilianza huko Nigeria. Ni mayouth ambao wanakaa mtaa, wanakuwa wako energetic, wako na knowledge, lakini hawana kitu ya kufanya. Ni vizuri sana hawa mayouth waengagiwe na wapate kitu ya kudu, kwa sababu maboys wengi saa hii hata kuoa waoi. Juu sasa unaoa demu wenyewe unampeleka kumlisha nini? Mtu anachukua dem anatoroka naye anazima simu, kwa sababu akiwasha simu ataombwa mahari ama ataambiwa enda one mapero. Hata hiyo trip peke yake ya kwenda kuona mapero, hata kubuy shopping karibu 10K 20K mtu anatoa wapi? Sasa mayouth wako tu huku wanang'ethia, wako tu mong'etha wanang'ethia. Hiyo kitu si fiti. Mayouth wengi wameingia at least kwa jua kali sector, wengine wetu tumewaabsorb kwa magarage waunde mandai, wengine tumewaabsorb wameanza kuunda furniture, wamekuwa mafundi. Unajua ufundi ni kitu na learn teketeke through apprenticeship, unafunzwa. Magari hizi unafunzwa through kukuwa apprentice wa mechanic mwenye anaelewa hii story, unaweza kufanya. Lakini what about the other youth? Juu employment hatujengi fast enough as compared to population growth. Nakumbuka watu wako below 35 years Kenya wako 78% of the country. So mi nataka kuambia everybody that is watching this video, Waswahili wanasema mtego wa panya huwashika waliomo na wasiokuwemo. Kwa hivyo wewe kama umetulia, uko comfortable, unajua hata mayouth wakikuja kuleta shida Kenya siku moja, haitakuwa shida yangu, itakuwa shida ya wanasiasa. Haitakuwa shida ya wanasiasa. Wanasiasa wanaishi kwa estate zinachungwa na polisi wenye wako na bunduki. Wanasiasa wanapanda ndege wampeleka watoto wao ng'ambo. Sasa mayouth tutabaki nao mtaani. Wewe ndio utaweza kulala na TV kwa nyumba, wewe ndio utaweza kutembea mtaani na simu, wewe ndio utaweza kutembea na doju, utaibiwa, and that is the situation. So we must deal with the issue of the youth in Kenya. Na mimi kama msee mwenye naongea on behalf of the youth, mi nasema this thing is urgent. This thing is an emergency. Hii ni emergency msee. If we don't do something about these youth that are unemployed, wenye ati mwanasiasa akihitaji watu thao 10 hapa saa hii anapata juu watu wako free. Ati mtu akihitajiwa vijana waende wakavuruge mahali wakafanye violence, anapata haraka haraka, hata kama anatoa pesa ya upuzi kama 200, anapata vijana anaenda kutumia kwa violence. Itakuja kuleta shida kubwa sana, because hapa kuna madrug dealer, hapa kuna macriminal, hapa kuna all manner of people will use our youth. Tayari saa hii kuna watu wanatumia mayouth wetu kufanya ngono zisizofaa pale kwenye internet kama gayism na nini, na wanarekod mavideo wanauzia wazungu huko online, strip chat na OnlyFans, ili mavijana wapate do ya kusurvive. Msee, wanasiasa wote wenye wananisikiza, na mimi nikiketingi chini na wanasiasa juu nyi mnajua mimi naingianga hizo meeting bigi bigi. Every time nikipatanga opportunity nikiketi kwa meza kwa msee mwenye anaweza kuwa decision maker kwa hii country, mi humshow ukweli. Ha youth, hii ni issue, hii ni emergency, tuishughulikie saa hii kabla i run out of hand, kwa sasa hatuna msee mwenye tunaweza ongelesha. Kwa hivyo wanasiasa wote na leaders kwa country yetu wa take advantage kwamba saa hii at least kuna ma leaders wa youth kama mimi wenye wako tayari kuwa engage.
Ikifika hiyo time hakutakuwa na mtu atakuwa na time ya kuengage na hao watu, italipuka, itago off the trails. Na hiyo ndo ukweli wa mambo.